أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فاللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم لقاء الله. يقول المولى سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. وقال أيضا: بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. وقال المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: روي عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بجنازة الأنصار، فلما وصلنا في المقبرة جلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وجلسنا حوله، وبيده عود يمقت به الأرض، قائلا: استعيذوا من عذاب القبر، وفي رواية: استعدوا من عذاب القبر. Ndugu zangu watukufu wa Islam, awali ya yote lazima tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo, Lailatul Khamis, usiku wa Yaumul Khamis, usiku wenye baraka mno, usiku wenye fadhila kubwa, usiku ambao mchana wake alijilazimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa na saumu. Haijalishi kwamba ni kama Alhamisi ambayo iko mbele yetu, kwa maana katika layali na ashr, lakini tu Mtume ilikuwa akipenda kufunga katika yaumul ithnain wa yaumil khamis, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Bila shaka ni usiku mtukufu. Na alivyoulizwa Mtume Muhammad, kwa nini unafunga hii siku, alitoa sababu, na sisi hatuna haja ya kuisema hiyo sababu isije ikatutoa katika maudhui yetu. Maudhui yetu ni kuzungumzia uwepo wa adhabu za kabri na yale yanayomsababisha mtu akaadhibiwe. Kwanza kufahamu kwamba adhabu za kaburini zipo, wabitali mambo yatakayomfanya mtu sasa akaadhibiwe. Kwa bahati nzuri, kwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ziko hadithi nyingi ambazo zinaonesha mambo mingi ambayo ni sababu za kumfanya mtu aadhibiwe kwenye kabri. Na kulingana na muda ulivyo, hatutoweza kusema yale yote ambayo kayasema Mtume kwamba haya yatamfanya mtu akaadhibiwe kwenye kabri, bali yale ambayo kwamba tutawafikiwa na Allah kuyasema ndiyo hayo tutakayoyasema. Lakini kabla ya kuingia katika uwepo wa adhabu za kabri, mtu anapoingia kwenye kabri huwa kuna kitu nyuma amekipitia, ndiyo anakwenda kwenye maisha ya kabri. Hivyo ni vyema katika kanuni za uzungumzaji kutaja kile kitakachomfanya mtu aingie kwenye kabri, alafu badala yake tueleze ma fi alqabri, yale yaliyopo katika kabri. Sababu ya kumfanya mtu aingie katika kabri ni kufa, ni kufa. Wa bil asafi, katika dunia yetu kuna mitazamo tofauti tofauti kuhusiana na kufa. Watu hatufanani fikra. Tukizungumzia kufa, wako watu fulani wanakuzungumzia kufa kwa maana nyingine, wako watu wengine kwa maana nyingine, na sisi Waislamu tunapozungumzia kufa tunazungumza kwa maana nyingine kabisa. Tuliwahi kusema fi baadhi almawadhi'i, wako watu duniani wanaamini kufa ni kuhamahama. Kufa ni kuhamahama. Maana yao ni kwamba unazaliwa Tanzania, ukifa sio kwamba unakwenda kwenye maisha mengine ambayo ni tofauti na haya ya dunia. La, wao wanaamini ukifa Tanzania utakuja kuzaliwa tena nchi nyingine, ima Marekani au Uingereza au nchi yoyote, utazaliwa huko, na huko nako utaishi miaka yako. Ukifa utakuja kuzaliwa tena nchi nyingine. Kwa hiyo kwao hao dunia iko hivyo tu, hakuna itibaru ya kuwa kuna siku ya mwisho, wala hakuna itibaru ya kuwa ukizikwa kuna hali fulani ya uhai unaipata kwenye kabri. Wao hawaamini kitu hicho. Kisha wanawaambia kila mmoja zamani alikuwepo kwa zamani yake, alafu wanasema wewe kaa ufikirie sana kuhusu zamani, utapata hisia kama ulikuwepo. Kaa ufikirie sana kuhusu mambo ya zamani, utajihisi kama vile unayajua. Alafu wanakuambia sio kama unayajua, unayajua tu, kwa sababu ulishayapita hayo maisha. Kwa sababu kufa ni kuhamahama tu. Ukizaliwa hapa, ukifa utazaliwa nchi nyingine, utakufa hivyo hivyo, dunia inakwenda hivyo. Wanavyoamini wao ndio hivyo. Lakini wengine wakasema kufa ni kumalizika kwa kila kitu. Yaani ukishakufa umezimika, kamauti shajara, kama vile mauti ya mti tu. Mti unapokufa hatuulizani unakwenda wapi, kila mtu anajua unaoza, alafu hakuna kitu. Wengine wakaamini hivyo kwamba kufa ni kumalizika kila kitu, ukishakufa hakuna litakaloendelea baada ya kufa. Lakini mitazamo ya Kiislamu, dini yetu na mafundisho tuliyopewa, tumeambiwa kwamba kufa ni intiqalun min halatin ila halatin ukhra. Kufa ni kugura tu, ni kuhama kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Kabrini kuna uhai mtu anaupata kama uhai wa duniani, atastafidi kwa uhai ule endapo duniani alikuwa mtu wa kheri, na atapata dhiki kwa uhai ule endapo duniani alikuwa ni mtu wa shari. Lakini ukiingia kwenye kabri unaregeshewa ruhu yako na unakuwa ni kiumbe anayesikia, anayeona na anayehisi maumivu. Kwa hiyo hakuna masala ya kwamba ukifa mchezo umekwisha. La, ukifa unaama hapa duniani, unakwenda kwenye maisha mengine.
Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupangia kupita kwenye marhala nne. Marhala ya kwanza ni ile almarhalatu albutuniya, almarhalatu albutuniya, marhala ya kwenye matumbo ile ambayo tunapita kwa wazazi wetu. Ile ni marhala atakiwa mtu haipite. Marhala ya pili ni almarhalatu ad-dunyawiya, ni marhala ya kidunia ambayo tuko sasa hivi tumekaa. Na marhala ya tatu ni almarhalatu albarzakhiyya, ni marhala ya kibarzakhi ambayo ndio kabrini. Na marhala ya nne ni almarhala alukhrawiyya, ni marhala ya akhira. Sasa sisi hapa tupo kwenye marhala ya pili, na hakuna budi kila mmoja kuingia kwenye marhala ya tatu ambayo ni ya kabri. Haijalishi wewe umezikwa au kuzikwa. Inawezekana wewe umemezwa na nyoka tu. Pale ulipomezwa na nyoka itahesabiwa hiyo ndiyo kabri yako, na zitakusibu adhabu za kabri pale pale ulipo. Kuna mwingine kaliwa na simba. Pale ulipoliwa na simba, hiyo ndiyo kabri yako, na utaadhibiwa kama ni mtu wa kuadhibiwa, na utakula raha kama ni mtu wa kula raha pale pale ulipoliwa na simba. Tujalie wanyama amegawana mwili wako, huyu kaondoka na mkono, na huyu kaondoka na mguu, huyu kaondoka na jicho, huyu kaondoka na sikio. Kila mmoja kaenda kula kwenye sehemu yake. Sehemu ile uliyokamatwa na mnyama ndio itahukumiwa, hapo ndiyo kabri yako, na utapata adhabu kama ni wa adhabu, na utakula raha kama ni wa raha. Kwa hiyo kaburi imeitwa ni albarzakhu. Albarzakhu, barzakhu ni sehemu iliyo kati ya sehemu mbili, ni sehemu iliyo kati ya sehemu mbili. Baina aljidari waljidari barzakhun, kati ya ukuta na ukuta, katikati yake kunaitwa barzakhu kilugha. Kaburi haikuitwa barzakhun kwa sababu kuna kuta zile, imeitwa barzakhun ni kwa sababu ni katikati ya sehemu mbili, ni baina al-akhira wa dunya au baina dunya wal akhira. Kaburi ni katikati ya duniani na akhira. Ukiwa kabrini hauko duniani na hauko akhira. Na ndio maana mulaqin anasema pale, mtu wa talaqini ikiwa umezikwa, anakuambiaje? Hadha awwalu manzilin min manazili al-akhirah, hiki ni kituo cha mwanzo katika vituo vya kwenda akhira. Anayesoma talqini hamwambii mayiti kwamba hapa ni akhira, la, anamwambiaje? Hadha awwalu manzilin, hiki ni kituo cha mwanzo min manazili al-akhira, katika vituo vya kwenda akhira. Kama unakwenda haji Saudi Arabia, ndege ndio imefika Dubai, kituo cha mwanzo tu, hujafika Saudi Arabia, hujafika mamlaka, hujaingia ardhi tukufu. Hicho ni kituo cha mwanzo tu katika kuelekea Almamlakatul Arabia Saudia. Na kabri ni kituo cha mwanzo kwenye kuelekea akhira. Kaburini sio akhira, japokuwa tunajua sisi kwamba tunaambiana mara nyingine kwamba amefariki, mashaallah, ameshakwenda akhira, labda tuseme ameshaelekea akhira, lakini sio ameshakwenda akhira. Kwa maana akhira, kaburini sio akhira. Kaburini ni kituo cha mwanzo cha kuelekea akhira. Ukiwa kabrini, maana yake hauko duniani wala hauko akhira, na ndio maana imeitwa albarzakhu, maana ni kati ya sehemu mbili. Na Mola amesema kule kwenye Suratul Rahman, sio rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain fabiayi alai rabbikuma tukadhiban maraja albahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani. Bainahuma barzakhun, kati ya hiyo bahari mbili kuna barzakhun, kuna sehemu, kuna kizuizi ambayo maji ya huku haingii huku, maji ya huku haingii huku. Na hiyo sehemu Mungu kaita barzakhu. Kwa nini? Ipo baina ya vitu viwili. Kaburi ni kituo cha mwanzo katika safari yako ya akhira. Hujafika akhira, lakini wakati huo ushaiaga dunia, kwa sababu hauko pia duniani. Kwa yale ni maisha ya tatu katika maisha ambayo anatakiwa mwanadamu ayapitie. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amethibitisha uwepo wa adhabu za kabri. Amethibitisha uwepo wa adhabu za kabri pamoja na ikhtilafu nyingi za dini nyingi. Kuna adiyanu mukhtalifan zinazoamini kwamba hakuna adhabu za kabri. Ukiingia pale ukizikwa umelala tu, utaamka siku ya kiyama. Wako wanaoamini hivyo, na kwa bahati mbaya miongoni mwa wanaoamini hivyo ni Waislamu baadhi yao, kwamba hakuna adhabu za kabri, ukizikwa pale wewe ni usingizi tu ila qiyami saa, mpaka kusimama kiyama. Na hii ni qaulun batilun munkarun, hii ni kauli batil, yafaa kupingwa. Yafaa kupingwa. Kwa nini? Kwa sababu ziko hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinazoonesha uwepo wa adhabu za kabri. Zipo hadithi na tutasoma hapa moja tunatosha. Na tumeisoma hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Anas anatuambia kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulitoka pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bijanazati al-ansari, tukiwa tuna jeneza la mmoja katika Ansari. Ansari wale waliokuwa Madina katika zama za kuwa Mtume yuko Madina, fi wakati al-hijra au fi zaman al-hijra. Asema mmoja katika Ansari kafariki, tumemchukua na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mpaka sehemu ya makaburi. Tulivyofika makaburini, Mtume alikaa chini, wajalasna haula, na sisi tukakaa pambizoni mwa Mtume. Mtume amekaa chini na sisi tumekaa pambizoni alimokaa Mtume, kando kando mule. Wa biyadihi udun, Mtume katika mkono wake ameshika ujiti. Yamkutu bihi al-ardha, anapiga ardhi kwa ujiti ule akisema ista'idhu min adhabi al-qabri, jiandaeni, jilindeni na adhabu za kabri. Ista'idhu, jilindeni, min adhabi al-qabri, kutokana na adhabu za kabri. Wa fi riwaya, katika mapokezi mengine imeandikwa ista'iddu min adhabi al-qabri, jiandaeni na adhabu za kabri. Hadha alqaul dalilun ala wujudi adhabi alqabri. Turudia, hadha alqaul, qawli hii dalilun ala wujudi adhabi alqabri, ni dalili ya kupatikana kwa adhabu za kabri. Kwa nini? Lianna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal ista'idhu min adhabi alqabri biannahu mawjud, jiandaeni na adhabu za kabri kwa sababu zipo. Huwezi kumwambia mtu jikinge na kitu fulani wakati hicho kitu hakipo. Ghair maaqul, haingii akilini. Ukimwambia mtu jikinge na maradhi ya korona, ni sharti ya korona iwepo. Huwezi kumwambia mtu ajikinge na kitu hakipo. Lidhan yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala ashabihi ista'idhu min adhabi alqabri, Mtume yuwasema kuambia marafiki zake jikingeni na adhabu za kabri. Hadha hadithun dalilun ala wujudi adhabi alqabri, hadithi hii ni dalili ya kupatikana kwa adhabu za kabri, kuwa zipo. Sasa kama zipo, liman, ni kwa ajili ya nani? Liman, adhabu za kabri ni kwa ajili ya nani? Aladhabu liman asa, adhabu ni kwa ajili ya aliyeasi. Siku zote adhabu upatiwa aliyeasi. Hakuna mtu aliyetii, hakuna mtu aliyepatia kisha apewe adhabu, hakuna. Na akifanywa hivyo, hiyo ni khiana au ni dhulma. Lakini mahala pake adhabu huadhibiwa mtu aliyekosea. Sasa adhabu za kabri zipo, lakini aliyeandaliwa adhabu hizo ni mtu ambaye Amekosea, ameasi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na lazima tupite hapo kwa mujibu wa aya tuliyoisoma pale mwanzo. Aya inapatikana katika suratu Taha, suratu Taha. Allah yuwasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, minha khalaqnakum, ay min at-tini khalaqnakum, kutokana na udongo tumekuumbeni nyie. Japokuwa alhau yaudu ila al-ardi au taudu ila al-ardi, he yarudi kwenye ardhi. Minha ay min al-ardi khalaqnakum, tumekuumbeni nyie kutokana na ardhi. Na ametaja ardhi akikusudia nini? Akusudia udongo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu minha khalaqnakum, kutokana na udongo tumekuumbeni nyie. Wa fiha nu'idukum, na katika udongo tutakurudisheni. Haya ni maisha ya kabrini. Sasa alivyosema minha khalaqnakum, almas'alatu alkhalqiyya, mas'ala ya kuumba. Sasa wa fiha nu'idukum ni almas'alatu alqabriyya, ni mas'ala ya kikaburi. Sasa Mola anaahidi kwamba wa fiha, na katika huo udongo, yani katika ardhi, nu'idukum, tutakurejesheni. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutokana na hiyo hiyo ardhi, nukhrijukum taratan ukhra, tutawatoa tena kwa mara nyingine, kwa maana tutakufufueni kwa mara nyingine. Fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Katika aya nyingine, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, mnatolewa. Kwa hii aya pia tuayidu kalamana ala anna alqabru mawjud wa adhabuhu mawjud. Aya hii pia tuayidu kalamana, inatia nguvu maneno yetu kwamba kabri hipo, maisha ya kabri yapo, lakini Mtume anatuambia adhabu za kabri pia zipo. Liman, sasa inakuwa kwa nani? Laqad qulna lakum ala anna adhab alqabri liman asa, tumesema kwenu kwamba adhabu ya kabri ni kwa aliyeasi, aliyemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna sababu zinazomfanya mtu akaadhibiwe ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezieleza. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alipita katika makaburi akiwa na masahaba wake. Alipita katika makaburi akiwa yuko na masahaba wake. Fasami'a sauta almayitain, akasikia sauti za maiti wawili. Fasami'a sauta almayitaini, amesikia sauti za maiti wawili, yuadhabani, wanaadhibiwa katika kabri zao. Na Mtume alikuwa ana powerful. Kuna kiwango ukifikia unakuwa na nguvu ambayo watu wengine hawana. Jambo la kumsikia maiti akiadhibiwa kwenye kabri si jambo la kawaida, ni jambo linahitaji mtu ambaye Mungu amempa powerful ya kuweza kusikia vitu ambavyo watu wengine hawasikii. Na walisikia baadhi ya watu wema wakisemeshana na maiti kwenye makaburi, akiwemo Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Aliwahi kupita kwenye makaburi akawaambia, ya ahla diyar, diyarukum sakanuha ghayrukum wa amwalukum warathuha ghayrukum wa azwajukum zawajuha ghayrukum, hadha huwa alkhabaru alladhi indana fama alkhabaru alladhi indakum. Anawaambia watu wa makaburini, enyi watu wa makaburini, kuna habari nataka niwaambie. Kisha akawa anawaambia, diyarukum, majumba yenu mlioyaacha duniani huku, sakanuha ghairukum, tayari wanakaa watu wengine ambao pengine hawakuchangia hata mia kwenye kutengeneza.
Pengine wakati unajenga hiyo nyumba kuna mtu anakupiga vita kweli kweli isiishe. Mwisho wa siku umekufa, yeye anakuja kuishi hapo. Sakanuha ghairukum, wameshakaa watu wengine. Wa amwalukum warathuha ghairukum, na mali zenu mlizoziacha tayari washarithi watu wengine. Wa azwajukum, na wake zenu mliowaacha, zawajuha ghairukum, tayari washaolewa na watu wengine. Hadha huwa alkhabaru alladhi indana, hii ndiyo habari ambayo sisi tuko nayo. Sasa nyie uko makaburini, fama alkhabaru alladhi indakum, mna habari gani mtuambie? Mmoja katika masahaba akamwambia Sayyidina Ali, atuhadithu almauta, wazungumza na waliokufa watakusikia vipi hao? Akamjibu kupitia ile aya, ma anta bimusmi'ihim, wewe si mwenye kuwasikilizisha. Allah anawasikilizisha hawa na wanasikia. Maiti akiwa kwenye kabri anasikia maneno yanayosemwa na watu waliokuwa juu ya kabri. Wabitali maiti akiwa kwenye kabri anaona watu wanaopita juu ya kabri, na wanaopita pale juu ya kabri wakifanya mazuri maiti yuwafurahi, na wakifanya mabaya maiti yuwaudhika. Lakini leo kuna mambo yametokea katika dunia yetu ya kuwaudhi maiti waliozikwa. Yaani mganga atakuagua, atafanya kama ni uchawi wake ni uganga wake, mwisho akwambia hiki kijungu kachimbie kaburini, hili talasimu kalichimbie kaburini. Na wengine kwa masharti, tafuta kaburi la mtu wa zamani ufikie hiki kijungu. Mtume katuambia tuende makaburini kwa ziara ili tukumbuke akhira. Leo tunakwenda makaburini kwa kufanya ushirikina ili tufungukiwe na mambo yetu. Al-Fatih huwa Allah, mfunguzi ni Allah. Sheikh, wewe kila unalofanya katika makaburi kuzika viungu na nini haitozidi kwako ile ufukara. Na hata ukiona umeendelea kwa kuzika viungu makaburini, sio kwa sababu tu eti ushirikina ni kweli, la, Allah ametaka tu uendelee ili akuchome kesho. Maiti yuwasikia akiwa kwenye kabri na maiti yuwaona akiwa kwenye kabri. Ulama wametuambia ni baada tu ya kumzika maiti, baada tu mkishafikia ule mchanga juu ya kabri, ardhi inakuwa kama kioo, anamuona kila mmoja, yule fulani, yule fulani, yule fulani. Kwa sababu thara ikiwa imekaa sawa kwenye kabri, maiti hurudishiwa uhai wake wa kawaida. Na sio yale maneno ya watu wa zamani. Kuna maneno ya watu wa zamani walituambia ambayo hayana ukweli katika dini. Mtu akizikwa tunamwaga maji pale juu ya kabri, sio? Sasa wanasema yale maji yanapenya kwenye udongo, kuna tone moja litaingia kwenye sikio la marehemu. Hilo tone likiingia kwenye masikio ya marehemu anashtuka, akishtuka ndo anaulizwa maswali na malaika. Habari hii ni ya uongo, hakuna kitu kama hicho. Watu wakishafikia tu mchanga juu ya kabri, maiti hurudishiwa uhai wake, maiti hurudishiwa uhai wake, hurudishiwa ruhu yake kwenye mwili wake. Pale sasa ardhi anaiona kama kioo, na anawaona walio juu ya kabri wote, kama wanafanya dua hawajaondoka pale, anajua yule Uthmani, yule Umar, yule nani. Na hapa mimi nimeshabananishwa na Allah, sehemu niliyokuwepo hapa hakuna msaada. Hakuna kitu kibaya kama kuto kuiandaa kabri yako kwa kufanya mema. Ni sehemu ngumu mno kabri kwa mtu ambaye hakufanya mema. Sehemu ngumu mno kabri kwa mtu ambaye hakufanya mema. Lau tungelijua hayo, ndugu zangu watukufu wa Islam, kama pale kabrini kuna tabu kiasi gani, tusingeshughulika na mambo mingi, tungetafuta riziki za halali, tukajenga nyumba zetu za kuishi za halali, kisha maisha yote yanayobakia tukampa Mwenyezi Mungu. Tungetafuta mali ya kawaida tu ya kula na kujenga nyumba mzuri na kununua gari ya kukuaisha kazini. Maisha yanayobakia yote tumbakishie nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
Midamu kashakupa gari na nyumba ya kuishi na unakula, usitafute kumiliki manyumba 40, nyumba 60. Nini shekhe? Kabri ni nyumba tukufu ya kuandaliwa kabla hujaingia. Mshairi mmoja alisema, alisemaje? Ajibtu liman ya'muru qusuran fasiha liyaskuna waqtan qalilan wa yarhalu wa yatruku qabran yaskunu fihi wahdah zamanan tawilan thumma ya'ti yuharwilu ila mawqifin yashibu waliduhu wa tasqutu dhatu alhamli wa tadhhalu wa min ba'dihi alahwalu law qad ra'aytaha latallaqta ad-dunya bi thalathin mu'ajjal. Tumsalieni Mtume Muhammad. Maneno mazito. Asema ajibtu liman ya'muru qusuran fasiha, naona ajabu mimi kwa mtu ambaye atengeza majumba makubwa mazuri, liyaskuna waqtan qalilan wa yarhalu, ili aishi muda mdogo afu aondoke. Ujenge nyumba ya ghorofa 20 ili uishi miaka 60 tu, ili uishi miaka 70 tu. Lau alimta labanaita baitan kafia, lau ungelijua ungejenga nyumba inayokutosha kuishi wewe na wanao, ili usidhalilike na kupanga tu, na gari moja ikuaishe kazini ili uepuke msongamano wa madaladala tu, na riziki wasi', pesa unazozipata zote ukatengeze dini. Asema ajibtu liman ya'muru qusuran fasiha, naona ajabu kwa mtu anajenga majumba makubwa mazuri, liyaskuna waqtan qalilan wa yarhalu, ili aishi muda mdogo alafu baadaye haondoke. Wayatruku qabran, lakini anaacha kujenga kabri yake, yaskunu fihi wahda, ambayo ataishi ndani ya kabri peke yake, zamanan tawilan, wengine wameandika zamanan tawilan, ataishi muda mrefu. Thumma yati yuharwilu, kisha aje kukimbia kutoka kabrini. Zamanan tawila, ukiona hili neno utaishi kabrini miaka mingi. Imetajwa zamanan tawila, imeandikwa zamanan tawila, maana yake zamanan tawilan, muda mrefu sana. Maneno haya yatakuwa mmoja hayafikirie kwa kina. Kwa nini? Lau leo wewe utaulizwa, yoyote wewe au mimi, lau Mungu akuletee message usiku umelala, aje malaika akwambie ursiltu min indillah, nimetumwa kutoka kwa Allah, kay as'alaka, ili nikuulize, wataka kiyama kiwe lini? Malaika atumwe na Allah akuulize wewe, Allah anakuuliza wataka kiyama kiwe lini, wewe utajibuje? Basi mwambie Allah angalau baada ya miaka bilioni 60 ndio kije, sio? Angalau baada ya miaka bilioni 60 ndio kiyama kije. Bila shaka kila mmoja atapenda iwe hivyo, eh? Kisiwe kesho wala kesho kutwa. Maana yake nini? Haina maana kwa hiyo miaka bilioni 60 atakuwepo, lakini tu aogopa ule ukubwa wa kiyama kilivyo. Swali hili lihamishwe kwako na kwangu, lipelekwe kwa waliozikwa makaburini, awaambie Allah, mwataka kiyama kiwe lini? Wangelisema leo jioni. Swali hili hili lipelekwe kwa waliozikwa makaburini, Allah awaulize hawa waja wangu, mnataka kiyama kiwe lini? Wangelisema kiyama kiwe leo jioni. Kwa nini? Wamechoshwa na maisha ya kaburini, tena si kwa mwema wala kwa mbaya. Lau swali hili hili Allah amuulize mayiti aliyekuwa mwema na swali hili hili amuulize mayiti aliyekuwa muovu, wangelikuwa jibu lao ni sawa tu, kiyama kiwe hata sasa. Mnajua ni kwa nini? Wamekaa muda mrefu makaburini, wa adhabu ni wa adhabu, wa neema ni wa neema. Wanatamani kujua mtu kama anachomwa achomwe aishe, kama mtu anakwenda peponi aende peponi aishe. Washachoka. Hivi nikiongea na wewe mimi, wako watu wamezikwa miaka 50,000 nyuma, wamezikwa miaka 50,000 nyuma. Fakaifa haluhu, huyu mtu hali yake inakuwaje?
Miaka 50,000 fil qabri, ndani ya kabri tu 50,000. Jambo zito mno. Ndio maana hawa wanatamani kiyama kiwe hata kesho. Mimi na wewe sasa ambao tunapumua hapa, tuna mambo yetu ya kidunia ambayo anatushughulisha kiasi kwamba hatuwezi kumwelekea Allah kwa mambo hayo. Tuulizwe kiyama kiwe lini, alafu tuseme labda miaka bilioni 70 mbeleni itakuwa kidogo angalau, lakini hakuna angalau kwa mtu yoyote ambaye kwamba hajaandaa kabri yake. Kwa mtu yoyote ambaye hajaandaa kabri yake, lazima ajue kuna kipindi atakiwa aandae kabri yake. Ndio huyu mshairi kasema maneno mazito haya, ajibtu liman ya'muru qusuran fasiha, naona ajabu kwa mtu anajenga majumba makubwa, liyaskuna waqtan qalilan wa yarhalu, ili aishi muda mdogo alafu aondoke. Wayatruku qabran, anaacha kujenga kabri, yaskunu fihi wahda, ataishi peke yake kwenye kabri, zamanan tawilan thumma yati yuharwilu, aishi muda mrefu kabisa alafu anakuja kukimbia. Kwa nini yuharwilu? Anakuja kukimbia kwenda wapi? Kwa sababu suala la kutoka makaburini kwenda katika mawqif alqiyama sio suala la kidogodogo. Ni watu wakishafufuliwa watakimbia. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia mawqif itakuwa Filastini. Mawqif yani kiyama, watu kuwahukumu Allah, kwa Allah kuwahukumu watu, itakuwa Filastini, Palestina kule ndio patakapokuwa na mawqifu alqiyama. Sasa watu wakajiuliza, aliyezikwa Kinondoni itakuwaje kwenda Palestina kwenye hukumu? Mtume akasema utawashwa moto kila upande wa dunia, utawashwa moto kila upande wa dunia. Huku kuna moto unakuja, na huku kuna moto unakuja, nyuma kuna moto, mbele ndio Palestina. Wewe unadhani utakwenda wapi? Mungu haamini leo Palestina. Hasemi Mungu idhhabu ila Palestina, la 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 la, kwamba waja wangu mmeshatoka makaburini, nendeni Palestina mkahukumiwe. La, Mungu atawasha moto kila upande wa dunia, na ule moto unakuja, na huku unakuja, na nyuma unakuja, na mbele yako ndio Palestina. Kwa hiyo utakuwa unaukimbia moto, kumbe ndio unakwenda wapi? Palestina kuhukumiwa. Ndio maana wanachuo wamekhtalifiana baina ya Palestina na Maka, ipi ardhi tukufu zaidi? Baina ya Palestina na Maka, ipi ardhi tukufu zaidi? Sio ipi ardhi tukufu, ipi ardhi tukufu zaidi. Zote ni tukufu, ila kuna moja inamzidi, na hii sio mada yetu. Ndio maana mshairi akasemaje? Thumma yati yuharwilu, kisha atakuja kukimbia huyu kutoka kabrini. Anakwenda wapi? Ila mawqifin yashibu walidu, kwenda katika mawqif ambayo mwana mdogo ataota mvi. Moja ya vitisho vya kiyama, mtoto mdogo kwa uzito wa ile siku ataota mvi. Na ukitaka kujua kiyama kipoje, kasome Suratul Infitari, Suratul Inshiqaqi na Suratul Takwiri. Na hii ni hadithi ya Mtume, man arada an yara yawma alqiyamati ra'ya al-ain falyaqra suratal Infitari wa suratal Inshiqaqi wa suratat Takwiri. Mtume asema mwenye kuitaka kuiona siku ya kiyama live asome sura hizi tatu. Man arada an yara yawma alqiyamati ra'ya al-ain, mwenye kutaka kuiona siku ya kiyama live falyaqra, na asome surat al-Infitari, suratul Infitari idha as-sama'u infatarat, wa surat al-Inshiqaqi, na surat al-Inshiqaq idha as-sama'u inshaqqat, wa surat at-Takwiri, na asome surat at-Takwir idha ash-shamsu kuwirat. Mtume asema ukisoma sura hizi utakiona kiyama live. Na Mtume alikuwa na maana, hakusudii ukisoma hizi sura utaletewa kiyama usingizini, anakusudia tafsiri ya hizi sura ni kiyama kiko wazi. Tuelewana nzuri? Hana maana kwamba ukisoma hizi sura ukilala utaonyeshwa kiyama au ukitembea utaonyeshwa kiyama. La, Mtume anamaanisha hizi sura tafsiri yake ni kiyama kipo wazi. Ila mawqifin yashibu walidu wa tasqutu dhatu hamlin hamla, Na atazaa mwenye mimba mimba yake. Bado yazungumzwa kaburi, lakini maneno tu yanaendelea. Kisha anasemaje? Wa min ba'dihi alahwalu, baada ya hapo kuna matisho makubwa. Lau qad ra'aitaha, lau ungeyaona, la talaqta dunya bi thalathin muajjalin, ungeipa dunia talaka tatu za haraka haraka. Lau ungeona matisho yaliyopo baada ya kabri, laiti ungeliyaona matisho yaliyopo baada ya kabri, la talaqta dunya bi thalathin muajjalin, ungeipa dunia talaka tatu za haraka haraka, usingeitaka dunia. Tunakula maisha mazuri, tunajisahau kwa ajili ya Allah, tunamsahau Allah na mtume wake, tunawasahau viongozi wa dini, maimamu hawa na mashaikh na muadhin na wengineo na maustadhi wa madaris, kwa sababu tu hatujajua uzito wa kabri ulivyo. Lau alimtum laqaddamtumul khaira, lau mngelijua mngelitanguliza kheri kwa ajili ya Allah. Kabri ni nzito ndugu zangu watukufu Waislamu, kabri ni nzito mno, na adhabu zake zipo. Adhabu za kabrini zipo. Yule mmoja alisema, tallahi law asha alfata fi dahri alfan min al'awami malika amri mutanaiman fiha bikulli nafisatin mutalabidhan fiha binu'ma asri la ya'tarihi fiha suqmu marratan kalla wala talidu alghumumu bibalihi ma kana kullu dhalika biamyatin bimabiti awwali laylatin fi qabri. Asema tallahi, na hapa kwa Allah, lau asha alfata fi dahri, lau mtu angeliishi katika dunia hii alfan min alawam, miaka 1000, malika amri, kamiliki mambo yake yote, ishi miaka 1000, miaka 1000 hiyo hujawahi kulala na njaa hata siku moja, miaka 1000 hiyo hujawahi kukosa pesa hata siku moja, miaka 1000 hiyo kila utakacho unapata. Mshairi huyu asema, Allahu akbar, ma kana kullu dhalika biamyatin, hayo yote atayasahau. Raha za miaka 1000 utasahau, bimabiti awali lailatin fi qabri, kwa kulala usiku huo ndani ya kabri utasahau neema ulizokula za miaka 1000 kwa usiku mmoja tu wa kabri ulivyokuwa na tabu. Kabri hipo, adhabu za kabri zipo. Alqabru mawjudun wa adhabuhu mawjudun, kabri hipo na adhabu zake zipo. Sababu zinazopelekea mtu aadhibiwe kabrini sasa, sababu ziko nyingi sana. Hapa tutasema mbili au tatu, pengine itakuwa muda wetu umekwisha. Sababu ya kwanza mtu kuadhibiwa kabrini, minalbauli, minalbauli, kutokana na mkojo. Sawa eh? Hadithi ambayo kaisimulia al-Imamu Muhammad ibn Ismail al-Bukhari kwenye kitabu chake, lakini pia Abul Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir kwenye Mukhtasarun Sahih, ana mukhtasar yake sahihi, ana sahihi yake mukhtasar fupi kafupilisha hadithi, pia kaiweka kwenye kitabu al-Bauli, kaiweka hii hadithi na vitabu vingine imewekwa. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipita kwenye makaburi, alipita kwenye makaburi, fasami'a sauta almayitaini yu'adhabani, akasikia sauti za maiti mawili wanaadhibiwa kwenye kabri, ile powerful ambayo tumeisema. Alivyosikia sauti za maiti wawili ambao wanaadhibiwa, akawaambia masahaba, hawa maiti wanaadhibiwa kaburi hii na kaburi hii, wanaadhibiwa hapo walipo, lakini wanaadhibiwa si kwa kosa kubwa. Na katika riwaya nyingine ikasema ni kosa kubwa. Riwaya ziko mbili, vitabu vingine vimeandika ni kosa kubwa, vitabu vingine vimesema ni kosa dogo. Lakini kabla ya Mtume kuwaambia masahaba kwa nini wanaadhibiwa, Mtume alichukua kumbi la mtende, kumbi la fakasaraha kasrataini au kisrataini, sawa bifathi lkafi wa kasriha, kwa kuweka fatha kafu au kuweka kasri, vote inafaa kusema kasra au kisra, yote sawa. Tafsiri yake kipande tu. Hata wale walimu wa tamhidi ukisema alif kasra i au alif kisra i, maana kisra ni kipande tu.
Alifu ina kipande chini, kuisha. Kwa hiyo Mtume alichukua kumbi la mtende akalivunja kasrataini au kisrataini, vipande viwili. Fawadaa ala kulli qabrin kasratan, kisha akaweka juu ya kila kabri moja kipande kimoja. Yale makaburi ambao walikuwa watu wake wanaadhibiwa. Kabla ya kuwaambia masahaba kwa nini wanaadhibiwa, alichukua kumbi la mtende bichi akalivunja vipande viwili, akaweka juu ya kila kabri moja kipande kimoja. Masahaba wakauliza, ya Rasulullah, umetuambia hawa wanaadhibiwa, hujatuambia kwa nini waweke makumbi ya mtende juu, ndio nini? Mtume akasema, yughfaru lahuma fi ma lam yaibasa, watasamehewa dhambi kwa muda wa kuwa haya makumbi hayajakauka. Kwa sababu mti mbichi ukiweka juu ya kabri ni sababu ya aliyezikwa kupunguziwa adhabu kama ni muovu sana, au kufutiwa kabisa kama ana makosa ya kawaida. Unapoweka mti mbichi juu ya kabri, kwa hadithi hii ni sababu ya maiti kupunguziwa adhabu. Kama alikuwa mwovu sana anaadhibiwa, atapunguziwa. Na kama alikuwa ni mtu mwovu wa kawaida kibinadamu na makosa, ataondolewa adhabu kabisa kwa muda wa kuwa ule mti haujakauka. Ulama wakaona hakuna haja ya kuweka kumbi la mtende wala kumbi la mnazi wala mchikichi ambalo linaweza likakauka leo au kesho kutwa. Tutakita miti kabisa ambayo inaota ili endelee kuwa mbichi daiman abadan sarmada. Na ukizika unasikia lete mashahidi, hakuna mashahidi pale. Lete mashahidi, mashahidi eti ndio ile miti mibichi ya kukita pembeni. Hakuna mashahidi. Ile ni miti ambayo kuikita ni sunna. Mtume Muhammad aliweka lile akasema faida yake ni mtu kupunguziwa adhabu au kufutiwa kabisa. Kasemaje? Yughfaru lahum, watasamehewa fi ma lam yaibasa, katika muda ambao haya makumbi hayajakauka. Alivyoweka vile, sasa akawa anawaambia masahaba wake, kwa nini hawa wanaadhibiwa? Sasa mnajua? Masahaba wakasema hatujui kwa nini wanaadhibiwa. Mtume akasema kana ahaduhuma, mmoja katika hawa wawili ilikuwa la yastatiru min albauli, hajistiri na mkojo. Wa aktharu adhabi alqabri min albauli, na wingi wa adhabu za kabrini husababishwa na mikojo. Kwa hadithi hii Mtume anaonyesha kwamba watu wengi watakaoadhibiwa kabrini sababu itakuwa ni mkojo. Sawa eh? Sina lugha nyingine nyepesi, yani sina tafsida katika hili, kwa sijui mkojo tuuiteje ili kupunguza ukali wa maneno. Na Kiarabu albaulu ni mkojo, sawa. Sasa Mtume anasema aktharu adhabi alqabri min albauli, wingi wa adhabu za kabrini husababishwa na mkojo. Hii min ni ya sababia, min hapa ni ya sababia. Aktharu adhabi alqabri, wingi wa adhabu za kabrini, min albauli, husababishwa na mkojo. Kwa hiyo mkojo ni moja ya sababu za kumfanya mtu aadhibiwe kwenye kabri. Kivipi? Yule ambaye atakwenda kujisaidia alafu asijistiri na mkojo. Wako watu tabia zao wakienda vyooni, hata vyoo vya msikiti, mara nyingine unakuta unakwenda pale juu ya ile sinki unakuta kuna unjano unjano, yani kuna mtu alikuja haieleweki ni mlevi au ni mleva, amekojoa pale juu mpaka kiasi kwamba ile haja ndogo unaiona pale juu ya sinki. Huyu ni wazi kukojoa Kiislamu, ni wazi mtu huyu hajakojoa Kiislamu, huyu alikojoa kifrenjia. Unaona pale umesimama, na kanuni ya mkojo ukijisaidia kwa kusimama sehemu iliyo ngumu unadunda pale, alafu unarudi kwenye nguo zako. Huko utakaoenda na upo utakaodunda ukarudi kwenye nguo zako au mwili wako. Sasa yale matone Mtume kaita cheche, macheche yale ya mkojo ambayo anadunda unakurudi kwenye mwili wa mtu au nguo za mtu, itamfanya aadhibiwe sana kwenye kabri. Hii moja. Lakini pia kuna watu tabia yao, kuna wanaume tabia yao wanaamini ukienda haja ndogo kuchukua maji labda mwanamke sio mwanamume. Wako watu mpaka leo hii wamefikia makamo ya juu kwenye ujahili kiasi hicho. Kwa mwanamume kwenye haja ndogo hana haja ya kuchukua maji. La, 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 la. Mwanamume kwenye haja ndogo ana haja ya kutumia maji kama alivyochukua mwanamke. Na bado pia ukupewa udhuru wa kuwa Maji hakuna, nifanyeje? Bado mwanamume akikosa maji na maji ikawa hayapo kweli, bado kuna kustanji kwa nini? Kwa mawe. Amesema kule Sheikh Umar ibn Abdul Jabbar kwenye Al-Mubadi al-Fiqhiyya, yajuzu listinja'u bilhajari, sawa, bali kasema yajuzu listinja'u bi thalathati ahjar, inafaa kustanji kwa mawe matatu. Idha fuqida alma'u, pindi akikosekana maji, maji hakuna vyooni, chukua mawe ukastanji kwa mawe, huna ruhusa kutembea na mkojo. Kwa hiyo yule mtu ambaye anakwenda chooni kwenye haja ndogo akiamini mwanamume hana haja ya kuchukua maji kwenye haja ndogo, anajisababishia adhabu za kabri, kwa sababu akitembea yale maumbile yatakuwa yanatonesha matone kwenye nguo yake, na mtu huyu atakuwa muda wote hafai kufanya ibada. Kwa hizi ibada ambazo zinahitaji udhu na tahara. Kuna ibada nyingine hata kama nguo zako chafu unaweza kufanya, kama kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama nguo yako ni najisi unaweza kusema Allahumma salli na thawabu ukapata. Lakini zile ibada ambazo kwamba lazima uwe na tahara, na hiyo tahara iwe ni alghuslu au alwudhu, iwe ni kuoga au ni kushika udhu. Sasa ikiwa nguo zako ni chafu zina mkojo, kwa maana ulikojoa matone yakarudi, hata ukashika udhu ukaoga, huwezi kuswali na hizo nguo, sio? Kwa sababu gani? Kwa sababu taharatul malabisi wal makani wal badani, sio, ni katika shurutu sala. Nguo zako kuwa safi, sehemu unayoswalia kuwa safi, mwili wako kuwa safi, kuelekea kibla, kujua kuingia wakati wa sala. Haya mambo ni katika masharti ya swala. Yakiwa hukuyapata haya, swala yako haitolipwa. Kwa hiyo ni wazi mtu ambaye amekwenda kujisaidia kienyeji na mkojo ukadunda katika floor, alafu ukamrudia katika mwili wake, huyo hata akishika udhu hana tahara. Hata akishika udhu hana, kwa sababu utakuwa una udhu mwili lakini nguo hazina tahara. Wabitali itakusababishia ukapata adhabu za kabri. Kwa sababu Mtume kasema aktharu adhabi alqabri min albauli. Tena kasema aktharu, aktharu, alikuwa anamaanisha kwamba watu wingi wataadhibiwa kabrini kwa sababu ya mkojo. Wingi mno kwa sababu ni hiyo. Ni lazima kila Muislamu anapokwenda haja ndogo ahakikishe ana maji ya kustanji, wabitali ajistiri na zile cheche za mikojo zinazoruka, ajistiri nazo zisije zikamrejea, kwa sababu hizo zitamfanya akaadhibiwe kwenye kabri, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Al-Sheikh Shaban bin Saleh ana kitabu hapa juzi alikuwa anakisomesha kinazungumzia fiqhi. Pengine ukadharau kitabu gani, lakini hizi tahara zajulikana kule. Hizi tahara zajulikana kule kwenye Al-Mabadi al-Fiqhiyya, Safinatu Naja, Safinatu Sala, Irshadul Muslimin, Risala Al-Jamia, sio? Huko ndio utajua tahara yako. Usije ukamwona shekhe amekaa hapa ukaanza kumtweza, ukawa unaona hakuna haja, kumbe maskini unapoteza vitu vingi sana. Watu wengi, research inaonyesha watu wanaoswali karibia 90% hawajui kuswali. Sawa? Lakini swala huwezi kuiona katika al-ummu, sio? Swala huwezi kuiona katika fiqh sunna. Swala huwezi kuiona katika vitabu vikubwa. Swala inasomeshwa kama ilivyo kwenye vitabu vidogo. Njoo ukae hapa uulize swali qaulan wa fi'la, hapa nasemaje, hapa natendaje? Maana swala ni ibada ambayo kwamba inachanganyika, kuna mambo ya kivitendo na mambo ya kikauli, ya kimaneno, uyajue hayo kwa ufasaha. Mwadharau na hiyo namna ya kujistiri na mkojo ukienda haja ndogo, pia ni kwenye vitabu vidogo imeelezwa, babu listinja au kitabu tahara au babu tahara.
Lazima mwafate mashehe muwaulize ili kujiepusha na adhabu za kabri. Mtume asema huyu mmoja ameadhibiwa kwa sababu alikuwa hajistiri na mkojo. Na huyu wa pili kana yamshi bin namima, kana yamshi bin namima, huyu alikuwa anatembea kutafuta umbea, mchonjelezi, amvuruge huyu na huyu, ndio anavyotaka. Na hiyo sababu ya pili, Na yenyewe hiyo ni sababu ya pili ya kumfanya mtu akaadhibiwe sana kabrini, kwa sababu ya umbea, kuchukua maneno haya ukapeleka kwa yule ili wagombane. Annamima, uchenjelezi. Bali kuna hadithi Mtume kasema, la yadkhulu aljannata namam, haingii peponi mtu mchonjelezi, mtu anapeleka umbea huku na kule ili kuwafanya watu wagombane. Mtume asema huyo haingii peponi. Na nikuambieni Waislamu, akisema Mtume huingii peponi, akisema Mtume hakuna kukanusha. Cha muhimu ni kuacha tu hilo jambo ili usalimike. Mtume asema huyu naye anaadhibiwa, kosa lake kubwa ni annamima, ilikuwa yamshi bin namima, anatembea kutafuta uchenjelezi, kuwavuruga watu. Na Uislamu unamwangalia mtu mchonjelezi, mtu mbea kama mtu mbaya sana. Uislamu unamwangalia kwa sura mbaya na jicho baya sana mtu mchonjelezi, mtu mbea. Ni mtu ambaye hatari yake inachukuliwa kuwa ni kubwa mno. Sheikh Ibrahim Al-Aktam rahmatullahi ta'ala alayhi, mwanachuo mkubwa, amesema kwenye kitabu chake, mchonjelezi, mtu mbea ni mbaya bora mchawi. Sheikh Ibrahim Al-Aktam rahmatullahi ta'ala alayhi asema mtu mbea kwenye mtaa wenu huyo ni mbaya bora mchawi. Yani mtaa ukiwa una wachawi wingi na mtaa ukawa una wambea wingi mtaa mwingine, bora kwenda kuishi mtaa wenye wachawi wingi kuliko mtaa wenye wambea wingi. Alafu Sheikh Ibrahim Al-Aktam akaika sawa, asema jambo ambalo mchawi atakiwa alifanye kwa wiki, mbea ataka dakika 5 tu atalifanya. Wewe chukulia mfano tu jambo la kuvuruga ndoa ya mtu. Mchawi ili avuruge ndoa yako, kuna vitu mwenyewe anavitaka avipate, achanganye, anuie, atabane, awange usiku, pengine anakusudia leo ndoa ikavunjika siku 10 baadaye au siku 15. Lakini hiyo kazi ya kuivunja ndoa yako tumpeni mbea. Dakika 5 zinamtosha kuchukua uongo huu kuupanga hapa mpaka kutoka hapo umefura, unaandika talaka, mchezo umekwisha. Kwa huu ni mbaya, bora mchawi. Kwa hiyo Mtume anasema na huyu mwingine anaadhibiwa kwa sababu gani? Kana yamshi bin namima. Huyu ilikuwa kazi yake kutafuta umbea, nyumba hii na hii, na watu wakosane tu. Zamani kwa tunasema umbea ni sifa ya kike, sio? Sasa hivi kuna wanaume wambea, wanawake wanasubiri. Sasa hivi kuna wanaume ni wambea, wanawake wanasubiri. Unaweza ukakaa nyumbani kwako, mtu akaja, shekhe yupo, yupo, na shida naye kidogo, ni nani fulani, mwambieni apite. Unatoka ndani, unakaa sitting room, unaongea na mtu, mambo aliyokuja nao ajabu. Wajiuliza, huu ni mwanamume kweli? Yaani maneno ambayo lau angenyamaza ingekuwa bora. Dini inatubeba. Tuambia, basi inshallah tumwachie Mungu, kwa sababu mambo kama haya na yenyewe anakufanya uwe karibu na pepo. Basi walillahi alhamdu, al-Fatiha. Amina. Nenda nyumbani bwana, tosha. Mambo ambayo hakupaswa kuwafanya mwanamume. Hii nayo ni sababu ya mtu kufanyaje? Kuadhibiwa kwenye kabri. La kwanza, kuto kujistiri na mkojo. La pili, umbea na kuchenjeleza watu wakosane. Mambo haya yatawafanya watu wakaadhibiwe sana katika dunia yetu ya leo, sana. Jambo jingine ambalo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelisema kuwa litafanya watu waadhibiwe sana kwenye kabri ni tarku salati. Tarku salati, kuacha sala. Tarku salati, kuacha sala. Kuna tariku salati na kuna tarku salati. Ukisema tariku salati ni yule mtu anayeacha swala. Tarku salati ni kile kitendo cha kuacha swala. Kwa hiyo kuacha swala ni moja ya jambo litamfanya mtu aadhibiwe sana kwenye kabri. Bali maandiko yamepokelewa Miongoni mwa waadhibuji wanaoadhibu kwenye kabri, ukiacha wale malaika, na kuna nyoka. Ukiachana na nyoka na kuna aqarib, zile nge. Nyoka na hawa nge wanadili na mtu ambaye hakuswali tu, hawana shida na mtu ambaye hakujistiri na mkojo, hawana shida na mtu ambaye alikuwa mbea. Nyoka na nge wakija kwenye kabri, shida yao ni mtu ambaye hakuswali tu. Na leo ilivyokuwa ajabu, kuna mashekhe hawaswali. Shekhe, Allahu akbar, kuna mashekhe hawaswali. Sisi tuna taasisi kubwa sana, tuna wanafunzi wa madrasa kama 700 na pointi, tuna matawi, ile taasisi yetu ina matawi 147 matawi tu nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, na hapa Dar tunao matawi yetu. Tulivyokuwa tunafanya ziara, tulipokea kesi ya mmoja katika mwalimu wetu tuliompeleka. Wazazi, wazee, viongozi pale wakasema sisi tuna mashtaka juu ya mwalimu. Mwalimu mmetuletea huyu ndiyo mwalimu wa madrasa, huyu ndiyo imamu, lakini haswali. Yani haswali. Hebu angalieni jamani, huyu mwalimu ambaye haswali, kuna haja ya kumpelekea mtoto amsomeshe? Tunaambiwa inna hadha alilma dinukum, hii ilmu ndiyo dini yenu, fandhuru ila man ta'khudhunahu. Sasa angalieni mwaichukua kwa nani? Hii elimu tunayosoma madrasa ndiyo dini yenu hii. Sasa angalieni mwaichukua kwa nani? Mtoto akasoma madrasa kwa mwalimu ambaye haswali, atakuwa mcha Mungu huyo? Ataona umuhimu wa swala kweli? Wanafunzi huwa wanawaiga walimu wao kwenye matendo, na miraran inakuwa hata mwalimu akiwa mzinifu, kuna baadhi ya wanafunzi watarithi hizo tabia, lazima watarithi tu wako. Mwalimu akiwa ni mzinifu kwenye madarasa, na wanafunzi nao kila akikuwa anamuona mwalimu kwenye hiyo tabia, akili inajenga, labda ukijua dini hii dhambi kwako si dhambi. Na wengine wakiguswa wanajibu watu jeuri. Bwana wewe ni shekhe bwana, mbona vichochoroni na wanawake? Ambia shekhe, mimi sio kama wewe. Mimi sio kama anta man wa ana man shekhe. Wewe ni nani na mimi ni nani? Wewe ni mtu na mimi ni mtu tu, tofauti ni elimu tu. Na Mungu hakuweka dhamana ya kuwa hata muingiza motoni mwanachuo kwa sababu tu ni mwanachuo. La, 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 hakuna hiyo kauli. Eti Mungu kasema hata muingiza motoni mwanachuo kwa sababu tu ni mwanachuo. Hiyo kauli hakuna katika dunia hii. Moto ni kwa aliyeasi hata akiwa sharifu. Pepo ni kwa aliyetii hata akiwa mtumwa. Aljannatu liman taa walau kana abdan habashiyan. Pepo ni kwa aliyetii hata akiwa ni mtumwa wa Kihabasha, yani mtumwa mweusi, midamu katii ataona pepo. Wanaru liman asahu walau kana sharifan au sayyidan qurashiya. Na moto ni kwa aliyeasi tu, awe sharifu awe bwana mkubwa wa Kikuraishi, midamu kaasi atachomwa tu. So mkute shekhe asema mimi sio kama wewe shekhe, mimi nikikaa kumwambia Mungu anisamehe dakika mbili haipo hiyo. Subhanallah. Sasa Mtume anatuambia inna hadha alilma dinukum, hii ilmu ndio dini yenu. Fandhuru ila man ta'khudhunahu, sasa angalieni mwaichukua kwa nani. Yani maana angaliwe mwalimu mzuri, mwalimu mwenye uslubu mzuri, mwalimu mwenye tabia mzuri, na tabia huwa zinaathiri watu. Watengeneze tabia zao, wawe na tabia zinazomfurahisha Allah. Na tabia zako ili ziwe nzuri ni kujiweka karibu na Allah. Ukiwa unaswali, unafanya ibada, automatically tabia zako zitakuwa nzuri. Ukiona waswali alafu tabia bado ni mbovu, jibu lake ni rahisi tu, hiyo swala unayoswali haiendi kwa Mungu. Kwa sababu kuna swala zinaswaliwa hazifiki kwa Mungu. Swala ikiwa haifiki kwa Mungu haikutengenezi wewe na chochote. Sawa jamani? Tunaweza kumpeleka mwanafunzi chuo kikuu hajafaulu? Tumpeleke mwanafunzi, wewe nenda chuo kikuu hujafaulu, inawezekana? Kuna maksi utakuwa uzipate hizo, ukizipata utaamua unakwenda, sio? Kwenye ibada ni hivyo hivyo.
Sio ibada yoyote Mungu anaitaka, la. Kuna ibada za watu wengi zinarudishwa, hasa za wale watu wanaoswali wakati hawajui. Kullu man bighairi ilmin ya'malu fa a'maluhu mardudatun lam tuqbala. Yeyote ambaye anaabudu bila kujua anachokiabudu, amali zake zitarejeshwa, hazitokubaliwa. Mmoja katika sababu zinamfanya mtu ibada zake zisikubaliwe ni kufanya ibada ikiwa hujui hiyo ibada yenyewe. Waswali wajua kuswali, washika udhu wajua kushika udhu, unafunga unajua kufunga, wasomesha wajua kusomesha. Lazima kwanza ujue ndio ufanye, na hapo ndio kuna salama. Qur'ani imesema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza, tena hakika inna salata, hakika ya swala, tanha anil fahshai wal munkar, inakataza mambo ya fahsha, uchafu, wal munkar, na mambo ya munkar. Mtu akiswali swala ya kweli atakuwa apendi uchafu, apendi munkar. Sasa ukimuona mtu anaswali alafu kweli apendi uchafu, apendi munkar, jibu lake ni kwamba swala zake zinakubaliwa. Ukimuona mtu anaswali bado anakumbatia uchafu na madhambi, jibu lake ni kwamba swala zake hazikubaliwi. Kwa sababu ili swala ikutengeneze lazima iwe swala kweli. Kama swala sio swala kweli, haiwezi kukusaidia chochote, itaregeshwa. La thawaba wala aya faida, hakuna thawabu wala hakuna faida yoyote. Kila mmoja atengeneze uslubu wake mzuri. Mmoja ya mambo atamfanya mtu aadhibiwe kabrini na kuacha nini? Kuacha kuswali. Kuacha kuswali ni dhambi katika madhambi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyaeleza kwamba itamfanya mtu aadhibiwe sana katika kabri yake. Bali imesemwa katika wale nyoka wako ambao wanakuja vipindi vya swala tu, wanakuja vipindi vya swala tu. Tena wanasema wenyewe ikifika muda wa swala wale wakija wanakuona unaswali, hata kama uswali. Kama huku duniani ulikuwa unaswali, wale wakija muda wa swala kwenye kabri yako wanakukuta unaswali, hata kama hauswali. Ni kwa sababu duniani ulikuwa unafanyaje? Unaswali. Wakija muda wa swala wakiona kwamba wewe hauswali, wajua duniani ilikuwa haswali. Hii haimaanishi kwamba watu kaburini wataswali, la la la. Wewe utakuwa hauswali, lakini wakija yeye muda wa swala anakuona unaswali. Kama hauswali, yani duniani ukuswali na pale hakuona ishara kwa unaswali, nyoka ule anakugonga. Na nyie mnajua nyoka alivyokuwa na sumu kali, sio? Nyoka wanatofautiana. Kuna nyoka akikugonga hapa ufiki pale Magomeni, mwingine akikugonga hapa ufiki pale junction kwenye mataa ufiki. Sasa hao nyoka wa dunia, wa Mungu watakuwaje? Na kila ukiambiwa hichi kitu ni kitamu, cha Mungu kitakuwa kitamu zaidi. Kila ukiambiwa hichi kitu ni adhabu, kila cha Mungu kinakuwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo uchungu wa nyoka huu tunamjua huku duniani, koboko sijui kobra sijui nini, si uchungu huu juu ya nyoka wa kabrini. Kisha wanakuambia anakugonga kwa sababu hukuswali na mchezo haujaisha, alasiri atakuja. Na wenyewe wanasema akikugonga sasa hivi uchungu wake unaweza ukaishi siku 70, siku 70. Alafu angojei siku 70 ndio haje, amekugonga dhuhuri saa 10 yupo. Kwa hiyo ni al-alamu fawqa al-alami, ni machungu juu ya machungu. Limadha ma sallaita, wewe kwa sababu hukuswali tu. Ibada basit, ibada ndogo kabisa, dakika 10 tu. Adhuhuri dakika 10 tu, laasiri dakika 10 tu, magharibi dakika 10 tu, isha zikushinde ukaadhibiwe kabrini. Kwa lipi kubwa? Kwa sababu tunashughulishwa, sio? Dunia imetuvaa, sio? Allah amesema hilo na Mtume amesema hilo. Allah akasema alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabir, yamekushughulisheni nyie mambo mingi mpaka mkaingia makaburini. Imeambiwa zurtumul maqabira. Kuna itlaqu almahalli biiradati lhali. Ukisoma ilmu albalagha, ukisoma balagha kuna itlaqu almahalli hapo, biiradati lhali. Mungu amesema hata zurtumul maqabira, akusudia makaburi, Mungu kakusudia kufa. Maana alhakum takathuru hatta muttum, mambo mingi yamekushughulisheni nyie mpaka mkafa, maana ni hiyo. Lakini kataja makabir, almaqsudu halu qabla almaqabir, ni ile hali kabla ya kuingia kwenye makaburi. Allah asema alhakum takathuru, yamekushughulisheni nyie mambo mingi, hatta zurtumul maqabira, mpaka mkafa. Na amekataza kule la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, yasikushughulisheni. Hii tulhi ni fi'lu almudari' ya ile alha, alha yulhi. Allah kusema alhaakum takathur, alhaakum mudari yake ni yulhi. Katika nyingine asemaje? La tulhikum, yasikushughulisheni nyie, amwalukum, mali zenu, wala auladukum, wala watoto wenu, an dhikrillah, mkasahau kumtaja Allah. Kule asemaje? Alhaakum takathur, yamekushughulisheni nyie mambo mingi, hatta zurtumul maqabira, mpaka mkafa, maana mpaka mkaingia kwenye makaburi. Hiyo ndio itlaqul mahalli bi iradati alhali. Kila mmoja atengeneze uslubu mzuri wa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ameandaa adhabu za kabri kwa mtu atakayemuasi, na niwaambie tu, la fushata fil adhabi wala fi istirah, hakuna mapumziko kwenye kuadhibiwa kabrini wala kwenye kula raha. Ukiambiwa wewe utapata adhabu kabrini, haina maana ni siku 7 tu basi zitakwisha. Utapata adhabu mpaka kiyama kisimame. Na ukiambiwa wewe ni mtu wa kheri kabrini, haina maana kheri hizi ni siku 10 tu alafu basi, la, utakula kheri mpaka kiyama kisimame. Ndio maana nikawaambia lile swali la mwanzo ambalo tumeulizana hapa, ukiulizwa na Allah wewe kiyama kiwe lini, wewe utapeleka siku za mbele sana. Lakini mtu wa kaburini akiulizwa swali hilo hilo atasemaje? Bora kiwe leo. Kwa nini? Tangu miaka 100 amezikwa, yeye ni mtu wa adhabu tu, anatamani ziishe au kumiwe hata akachomwe yaishe. Nani kajiandaa na hizo adhabu? Ndio sisi ambao tuko busy na maisha haya ya dunia, wala hatufikirii kuhusu akhira. Hakuna maisha ambayo utayakuta mbele ya kabri yako wala kiyama ila yale ambayo uliyatengeneza kabla ya kufa. La dara lilmar'i ba'da almaut yaskunuha illa allati kanat qabla almaut yabniha. Hakuna nyumba ambayo mtu ataishi baada ya kufa ila ile ile ambayo aliijenga kabla ya kufa. Utakuwa ujue hivyo. Hakuna nyumba ambayo mtu ataishi baada ya kufa ila ile ile ambayo kwamba aliijenga kabla ya kufa. Ukiijenga nzuri maisha yako yatakuwa mazuri, ukiijenga mbaya maisha yako yatakuwa mabaya. Al-akhir, mwisho niimize tu yale ambayo tumeyasema hapa ni adhabu za kabri, yanasababisha adhabu za kabri, tukajikinge nayo, ambayo tumesema matatu tu kwa sababu ya muda. Awalan, mtu kujistiri na mkojo. Hakikisheni mkienda msalani mnastanji kwa maji, mkiyakosa maji mnastanji kwa mawe. Na unapojisaidia hakikisha unajisaidia Kiislamu. Muislamu mwanamume anapojisaidia katika hamam hasimami. Tumezoea kwamba kwenda haja ndogo kuchotama mpaka mwanamke. Sasa mimi mwanamume mzima pia haja ndogo mpaka nchuchumae? Naam, ndio tumeelekezwa hivyo, haja ndogo hata mwanamume unachuchumaa. Kwa nini? Kuepusha ule mgongano wa siminti na haja yako ndogo kudunda pale ikarudi kwenye mwili wako au nguo zako. Wabitali uelekeze kile katika sehemu ya kuingizia ule uchafu.
Usiwe unagonga sehemu ambazo kwamba sio sehemu maalum ya kuingizia sehemu za uchafu. Kufanya hivyo kutakufanya wewe usikutane na adhabu za kabri kwa sababu hii. Kwa lazima tujistiri na mkojo. Wabitali lazima tuache umbea, na umbea pia unamfanya mtu akafanyaje? Akaadhibiwa kwenye kabri. Na kuacha umbea jambo linawezekana, kujistiri na mkojo jambo linawezekana. Jambo la tatu ambalo tumeeleza litamfanya mtu aadhibiwe kwenye kabri ni kuacha kuswali. Sawa, eh? Kuacha kuswali na umbea na kujistiri na mkojo, kuto kujistiri na mkojo, adhabu zake ni wale malaika. Adhabu zake ni wale malaika. Kuto kuswali adhabu zake ni nyoka na nge. Tuelewana? Si mmesikia kule katika visa na ahadithi kwamba ukishazikwa tu wakati watu wamekufunika pale wanaondoka, wanakuja watu wawili, sio? Watu hawa wawili wanakuuliza maswali yao, sio? Au si watu, ni malaika. Wakikuuliza ukiyapata umekuwa salama, ukiyakosa ulama wanasemaje? Yajiuna bimitraqa, wanakuja na mitraqa. Wale malaika wana mitraqa. Mitraqa ni ismu ala, wale watu wa lugha wanajua mitraqa ni ismu ala iliyotengenezwa katika fi'lu taraqa. Taraka ya turuku. Mitraqa ni kitu cha kugongea, maybe kinaweza kuwa nyundo au rungu. Ndio maana wengine wamesema malaika wanakuja na rungu, sababu rungu pia ni mitraka katika lugha ya Kiarabu. Wengine wakasema la, sio rungu, wanakuja na nyundo. Nyundo pia ni mitraka kwenye lugha ya Kiarabu, kwa sababu ni ismu ala, ni kitu chochote ambacho kinagongea. Ukishindwa kujibu wanakuadhibu. Sasa ulama wanaonyesha ukubwa wa adhabu, wanasema ile mitraka ukipigwa nayo kwenye nyundo, wasema lau duriba bihal jabalu, lau duriba bihal jabalu, lau ungepigwa mlima kwa nyundo ile, la sara turaba, ule mlima ungekuwa mchanga wote. Hiyo nyundo unapigwa na wewe kwenye kabri, lau ungepigwa mlima kama Kilimanjaro pale juu, mlima wote ungekuwa mchanga. Unapigwa wewe kwa sababu ndogo tu umeshindwa kujistiri na mkojo. Tujiandae na makaburi yetu kabla hatujaingia. Tutengeze makaburi yetu kabla hatujaingia hayo makaburi. Hakuna sehemu ambayo utakuwa mgeni kweli, kwa maana ya mgeni, kama kabrini. Ugeni sio kwenda Dubai, mashekhe. Wakutana na watu utaelewana nao tu. Wengine mnaelewana lugha kabisa. Ugeni sio kwenda Uingereza. Ugeni ni kuingia kabrini, unakutana na viumbe ambao tangu umbwe hujawaona. Laisa algharibu ghariba ash-shami wal yamani, innal ghariba gharibu lahdi wal kafani. Hakuna ugeni kwamba umeenda Yaman na Sham ukaambiwa mgeni. Mgeni ni yule ambaye kwamba ameingia kwenye lahdi na kafani, kwenye sanda na kwenye mwanandani, wewe ndio mgeni. Vazi ambalo tangu umbo hujawahi kulivaa, unaivaa kwa mara ya kwanza, wewe ni mgeni wa hilo vazi. Lakini pili, unaingia kwenye mwanandani, sehemu ambayo tangu umbo hujaingia, siku hiyo unaingia, wewe ndio mgeni. Lakini haitoshi, bado wanaokuja pale kukuuliza maswali na kukuadhibu tangu umbo hujawaona, unaona pale kwa mara ya kwanza. Laisa algharibu ghariba ash-shami wal yamani, innal ghariba gharibu al-lahdi wal kafani. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.